Mmekuja kufanya drama hapa.
Si tunataka hii simu, hatutaki
Hakuna drama.
Drama.
mambo mingi, tunataka hii simu.
Hii ni drama. Hii ni drama.
Na huyu ni sister yangu, nitamdefend mpaka dakika ya mwisho. Si tunataka simu.
Basi fanya hivi hata kama ni sister yako.
Na si umpatie, si upe bibi yako simu.
No, no. Ah, hapana. Hapana.
Tusifike mahali eti mtapigana.
Pe bibi patie simu.
Hebu leta simu. Nimeshika. Monica mwenye najua.
Yeah.
Unamjua Monica?
Monica ni wife to my brother. The one who brought this news to me. You remember my brother?
Oh yeah, Maish.
Masha. Monica ni bibi yake. Na ni huyo mwenye walifukuza na mathreesome.
I think ni yeye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So unajua tuwezi kaa hapa the whole day.
Samaritan, long time.
Yes, mambo. Long time tulikuwa na wewe jana. Mambo.
Sasa jana majuzi.
Ni ilikuwa jana, si ni jana
Poa sana. Hi girl.
Hai.
jioni kwa police station.
Rada, unafanya nini kwangu?
Nilikuwa nimekaa kukuona.
Kuniona? Jana nilikutafuta ukaringa. Samaritan, mimi nadhani tulimalizana tunabakisha kuona Baba Frank police station.
Hmm?
Mpaka afunguliwe kesi.
Unajua yeye alinipigia simu akaniambia anataka kuongea na wewe. Na mimi nikaona ni vizuri nikuja, hata tumekaa hapa, simu yako iko mteja upatikani bwana.
Sasa unaona sasa ndio nafika.
Mm.
Of course nina shughuli zenye alikuwa anifanyia deliveries, I have to do it.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
So I left here very early.
Mm.
Nimechoka, like hata sijui nianze wapi.
Mm. Mm.
Nafaa niingie huku sijapea mifugo chakula.
Mm. Thank you, come.
So kuna nini?
You know. Yeye ako na maneno huyu msichana. Ameniambia vitu zikanishtua.
Na sasa mi hata sioni kama nina haja na kuongea juu nimemtafuta jana na like, do you think tunaweza saidia na msichana?
Mm. Mhm.
Yeah.
Vipi na nilikuomba namba ya mzazi ukaninyima?
Ndio maana nimekuja ili nikuelezee kila kitu.
Unaona niko na hiyo wakati. Samaritan.
Jenny, si ungemsikiza?
Sasa
Mm.
unajua kuna kitu moja mnanifanyia.
Mm.
Nataka tukae tuongee story, sasa ndio nafika.
Mhm.
Kuku wangu atakula sana.
Okay, mi nilikuwa nakuja sababu aliniambia that she needs to ask for forgiveness, that is the first thing. Alafu kitu ingine pia kuna maneno ameniambia which is very important for you to listen, eh? Na mi sikuwa nataka mimi niseme, nilikuwa nataka yeye mwenyewe aweze kuongea because yesterday venye tulienda police station kaka pale hatukupata nafasi ya kuongea vitu mingi, so that's why nimesema kwamba wakati aliniita
Sasa well, umesema vizuri. Jana tulimuita na wewe. Alikuja. She kept on waiting, atafika, atafika, hakufika.
Hata hakuwa anataka
The other day nilimwambia I'm a parent, tutalea mtoto. I was ready to help her. Sasa ona. Mbona nataka mimi ni drain energy yangu na yeye hataki cooperate?
Actually nimekaa tuta cooperate.
No. Nilikwambia ndio tu cooperate na wewe, unipe namba ya mamako na umekataa. Zenye zote unanipea haziendi through. Mpaka nashangaa Samaritan, hebu muulize mamake ako na simu ngapi?
Mama yako ako na simu ngapi?
Mimi najua.
Mashetani zimeanza kutembea huku.
Huko ni kwa majirani tu. Hebu leta kasuku tuchotee chakula, kuku chakula. Kama tena nafaa nikae chini na Samaritan. Si umezoea kuzipea chakula?
Yeah.
So Samaritan tuketi afanye.
Okay.
Karibu mniambie. Ah, huko hakuna stima.
Yes.
Angalau. Karibu tu.
Asante, asante.
Mimi mtaniruhusu kwanza nifanye 1 2 3.
Naeleweka. It's understandable. Acha nikae hapa.
Sasa hivi nimefika nakwambia nimechoka sijakula. Ah, hii kazi ni nyingi. Watu unashangaa mtu anapata wapi dakika za kucheat na hii kazi yote. Karimi, umepatia Huko chakula na zote
Yeah, nimeziwekea. Yeah.
na za nyuma pia.
Yeah.
Haya, kuja.
Nimepata hizo za nyuma zijamaliza. Hodi.
Unapiga hodi mnyumba umezoea.
Habari yako Jane?
Ongea nisikie. Nafaa kwenda kuokota mayai.
Jane. Anzia hapa, unajua deep down nimekukosea. Na
Kuna maneno sitaki kusikia mahali nimefikia. Umeniletea namba ya mama?
namba ya mama niko tu. Lakini kwanza ningependa unisikilize.
Wait. Before nisikie hiyo story yako, kuna kiumbe ndani yako, si ndio? So you want us to wait until 9 months ndio tuite mama yako ajue?
Hapana.
Huyo mtoto as long as si wangu, ni wa damu ya bwana yangu, hatutoi. Sawa? So lazima unipatie namba ya mzazi, ama namwambia vibaya Samaritan?
Umwambie vibaya, hata tulikuwa tunaongea naye. Yeah, tumeongea naye sana about the same.
Mimi nimemjaribu anipatie namba ya mzazi tujue where do we start from. She's still young, she need to complete her education. Unaona? Mimi sitafurahia kuona sahii Baba Frank lazima afunguliwe kesi. So hata kuja hapa kuambia babe, Pampers ndio hizi hata kuwa. Na mimi nataka tucooperate na wewe na mzazi wako ndio hata asikasirike. At least akisikia uko kwa mikono ya mama si hata kasirika, ama hata akikasirika kuna limits. Si ni kweli? Or I should just leave her alone.
No, you are doing a good thing. You are doing a very good thing.
Haya, pita kitchen nipe maji. Nyumba umeizoea.
Unaweza kaa hapa tuongee because kuna mtu ambaye anakuwatch kwa kamera. At least tuongee ongee hapa kidogo you.
Na sasa Samaritan, me I think ile kitu nilitamani sana tuweke kwa kamera ni hiyo ya ukweli niliokuwa natafuta. Ama mna mambo mengine? Na hizi bag ni za nini wewe?
Nilikuwa nimetoka kwa rafiki yangu. Sasa nimetoka tu na vitu zangu. Kwenye nilikuwa nimelala.
Karemi,
Kuja ukae hapa tuongee. Karemi.
Karemi, uko na mahali pa kuishi?
Nimekuwa nikikaa na kazini yangu but jana ndio nimelala kwa rafiki yangu tu.
Kwa nini na detect a lot of lies in you?
Sija kudanganya.
Huwezi kuwa, mimi sijaona hata kama ni kwa kazini yako kila saa na mkoba na bag na bag na si kibeti cha pesa ama cha simu.
So hii ni tu vitu tu twangu tu nilikuwa nimebeba.
Okay, Jane. Among the people that I respect, I think it's you, eh? Na kitu kilifanya nikuje hapa. I didn't want to hurt you in any way ama kufanya kitu ambacho hakitakufurahisha. Lakini kusema ukweli, huyu alibeba attention yangu yote. Kuna maneno aliniambia kwenye simu na nikaona that I'm not going to just let scrap off the whole information, eh? Lazima nikasema itakufikia na it's a very important information. I know you're tired, umetoka shughuli zako.
Sana.
Tumekaa hapo tukikungojea sana kwa muda mrefu.
Kwanza sijakula. Naona ile kitchen haina chakula, nafaa niende nipike nikule.
But give us some time because whatever she wants to tell you, it's something that is important. Karimi, I would like you to repeat the same same thing ambayo uliniambia, zile maneno zote zenye uliniambia. At least.
So mimi nimefikiria tu ni confess everything and at first mimi ni drop out.
Yeah, mi ni drop out. Nili drop out nikiwa high school.
Wait. Wait. Ati umeniambia nini?
I'm a school dropout.
Na Baba Frank amekuwa akilipa fees ya college.
Ilikuwa tu kucheza cheza tu. But this is the real truth now. And unajua mimi nimekuwa raised up na single mom, of which haijakuwa rahisi kwake. Na kugrow na single mom nimekosa that father figure. Na ndio maana nimeishi kutamani tu mtu tu wa male gender mwenye tu naweza kaa na yeye niongee na yeye hivyo all that, lakini sijaipata hiyo chance. My mom at first yeye ni mkali sana tena sana zaidi.
Ndio maana unipei namba yake.
Yeah, ni mkali sana, hata sijui akiweza fikiwa na information na mi hata sijui tu anaweza fanya nini.
So you want me to cheat with you?
But at first sitaki mambo yote imfikie. Sitaki.
Na sasa Karimi, mi napenda vitu za mwangaza. Mimba si kikohozi, hata kikohozi, yaani mimba lazima itatupa tu nguo.
Najua mwisho mwisho atakuja kujua, lakini for now sitaki information yoyote ikimfikia.
Then count me out.
Juu hata health yake sahii.
Mimi, you know me, you know what I do. Si unajua, unanijua vizuri? I don't like lies. Na sasa I'm not even sure kama whatever you want to tell me ama whatever you've told him ni ukweli.
Yeah, ni ukweli, bare truth.
Samaritan, you're a good man.
Yes.
Do you really, really want me to listen to this girl?
She has given me very important information and unajua sio vizuri tu assume huyu msichana. Unaweza kuta anasema maneno ambayo itakusaidia.
Lakini sasa
Who knows?
Samaritan, unaona kwenye nimetoka, nimerudi hapa na a lot of stress. Juu customers wangu wote karibu wanapotea. Unaona? Sasa hii kichwa imechoka, alafu ananipatia za mamake ambaye mimi sikumwambia apigie mama yake. I told her, give me the phone, her phone number, I talk to her. I'm a mother. She's a mother. I can handle anyone. Umenielewa? So I like akili yangu imejaa, imejaa. I've not even healed from the fact that alinichukulia bwanangu. Sasa niongeze ingine.
Nimekuja tu kuconfess nikikwambia kila kitu. Najua hata maybe niko na information yenye hata wewe mwenyewe hujui. Na maybe inaweza kuwa of help.
Okay.
So mi kama vile nimekuambia mamangu ni mtough, si mrahisi, ni mkali tena sana zaidi. Ndio maana sitaki afikiwe na information. Na kitu imefanya nikuje niseme kila kitu ni juu. Naona hii mambo ilifikia police case na ilishafika kwa polisi na sitaki izidie hapo.
Baba Frank lazima aende. Hiyo hatuna hiyo, hiyo usiingilie. Tell me what yenye inakuhusu yenye unataka tusaidiane. Lakini ya Baba Frank hiyo kwanza, Mr. Samaritan nataka tufuatilie mpaka haki ya huyu mtoto ipatikane. Juu huyu ni mtoto.
Kweli. Yes.
Sasa sikia ni drop out. Maisha itaelekea wapi? So the fact that it is a police case, I'm not withdrawing any case. Sawa? And I'm a woman of my words. I'm not withdrawing any case.
Yes. So kama vile nimekuambia, mi nimeishi kutamani kukuwa na a male mwenye tu naweza mwambia mambo yangu anishughulikie, like kama vile nimekuambia mamangu hajai nipatia hiyo chance ya kukuwa na wavulana ama male. Sasa until one time yenye nilipata opportunity through Monica, your sister-in-law.
Monica. Monica mwenye najua.
Yeah.
Unamjua Monica?
Monica ni wife to my brother. The one who brought this news to me. You remember my brother?
Oh yeah, Maish.
Masha.
Monica ni bibi yake na ni huyo mwenye walifukuza na mathreesome.
I think ni yeye.
So Monica ndiye alini connect na Baba Frank. I know it's shocking, lakini hiyo ndio ukweli. Alini connect.
Wait. Ni kama hapa kuna maneno.
Monica alini connect na Baba Frank in return of apate documents.
Which documents?
Hizi tu moja za title deed za land yako na plot zako zote.
Unasema?
Yeah. Unajua mimi ndiye ningeweza kuaccess hizo documents juu ni mimi nimekuwa nikikuja kwa hii nyumba. Mimi na Baba Frank tu ndio tumekuwa tukikaa hapa for 6 months.
Wait.
So I had the chances za kutake hizo documents.
Wewe uko sure na zile maneno zote zenye unasema?
Yeah, niko sure.
So,
Mimi ndio nilipea Monica documents zako zote.
You mentioned that Maish was involved in this.
Yeah.
Anaitwa Masha.
Aliinvolviwa aje? Ama Macharia. Alikuwa involved aje?
His wife told me that ako involved na anajua kila kitu, anajua all this plan ya ku grab.
Hiyo kani na tina kuria ndi. Atiriri, my title deed haiko kwa hii nyumba.
Haiko.
You took it.
I took it and gave it to Monica.
Sasa murenda kugorokia. Murenda ngwe.
Sio kupenda.
Like, ziko wapi funguo nifungue bedroom? Kwanza wapi funguo zako za zenye ulipoza hii nyumba?
Sijazibeba.
No. Anaweza kuwa anaekelea Maina. Ana Maish.
Wait, sasa lazima niingie bedroom nitoe hiyo bahasha mahali those documents are. I want to prove it. Dakika safi.
We. Ungepigia Maish pengine huyu anamwekelea vitu. Pigie Maina yeye mwenyewe.
Wait.
Maish.
Macharia akatuma Masha akatuma Monica achukue nini zangu, achukue my documents through you. Unaona vitu zenye mnasema tusamehe.
Monica ndiye alinituma. Monica ndiye lakini si kupenda kwangu. Ungenisikiliza, unajua ni nini ilifanya? Kama vile nimekuambia sijaipata opportunity.
Oh, I don't want to believe this. I don't want to believe this. Sitaki. Waibu Mungu wangu. Sitaki kuamini hii. Sitaki. Sitaki. Anko, nitafutie funguo. Enda, leta funguo. Ati?
So hivyo ndio kuko.
Nimefungua mlango na nikaweka wapi padlock?
So angalia hapo kwa mlango.
Hey, Samaritan. Nifanye nini?
That's why I told you it's important for you.
This is my only investment. Please. Whew. Nataka funguo zako pia. Leta.
Zangu sijabeba.
Hey.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.